إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah. Tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kumcha na kumtii Mola wake, na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumasi Mola wake. Arba'atun tufarriqu baina al-ikhwa wal-usra. Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia mambo manne yanafarakanisha baina ya ndugu na familia kwa ujumla. Mambo manne yanayofarakanisha baina ya ndugu na familia kwa ujumla. Ikhwata al-islami wal-iman, i'lamu ilman yaqinan anna silata ar-rahimi tuaddu min ajalli al-ibadat. Ndugu zangu Waislamu, jambo la kipekee ambalo ningelipenda tukalifahamu sote ya kwamba silatu rahim, kuunga udugu, familia kuwa kitu kimoja, familia kuwa ni yenye kupendana, yenye kushirikiana, yenye kuwa pamoja, kuheshimiana na kuthaminiana na kuunga udugu. Jambo hili ni miongoni mwa ibada zilizokuwa nzito kabisa mbele ya Allah jalla fi ulah.
Wa hiya qurbatun ila Allahi jalla fi ulah. Lakini pia kuunga udugu ni miongoni mwa sababu zinazotukurubisha sisi kwa Mola wetu Allah jalla fi ulah. Alislam dinun hatha ala taqarubi wa naha ani tabaud. Uislam ni dini ambayo imehusia, imehimiza, imefundisha, imeelekeza familia, ndugu na Waislamu kwa ujumla tuwe wa karibu zaidi na wala tusitengane. Walidhalika ndani ya suratu Ali Imran, aya iliyo maarufu kabisa, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, nashikamaneni nyote na kamba ya Allah na wala msifarakiane. Uislamu ni dini ya kujenga na Uislamu sio dini ya kubomoa. Walidhalika Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kutuonyesha umuhimu wa kuunga udugu, katika hadithi aliyoipokea al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim, hadithun muttafaqun alayh, yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam la yadkhulu al-janna qati'u rahim, hatoingia peponi yeyote mwenye kukata udugu. Ni Waislamu wangapi leo tumeshika dini, tunasali sala tano, tunafunga Ramadhan, tumeshikamana na sunna mbalimbali, madhari yako ni madhari ya kidini, lakini hausemeshani na ndugu zako wa damu, bali hata baba yako mzazi wako hamuongei, wala hauna mawasiliano na mzazi wako. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatoa bishara njema, anatoa bishara mbaya kwa wale wenye kukata udugu. Anasema la yadkhulu aljannata qati'u rahim, hatoingia peponi yule mwenye kukata udugu. Wa inda al-Imami Muslim, na hadithi nyingine aliyoipokea al-Imamu Muslim, yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akituonyesha umuhimu wa ndugu zako akasema arrahimu muallaqatun bil arshi, udugu umefungwa, umening'inizwa katika arshi ya Rahman jalla fi ulah. Taqul arrahim, udugu siku zote husema maneno yafuatayo: man wasalani wasalahu Allah, mwenye kuniunga mimi udugu Allah naye amuunge. Wa man qata'ani qata'ahu Allah, na mwenye kunikata mimi udugu basi Allah jalla fi ulah amkate kabisa. Salamu hizi ziende kwa wale masugu, wale wasiotaka kusikia hata habari ya kumswalia Mtume. Maana siku hizi tunafika pahala tunavunja udugu, alafu mtu anasema kwenye hili sitaki kumswalia Mtume, yani hataki kusikia la Allah wala la Mtume. Habari za kusema hata nikifa usinizike, jeneza langu usiliguse, huu si katika Uislamu hata kidogo. Allah katika suratu Muhammad anaonyesha ya kuwa wenye kukata udugu amewalaani yeye Allah jalla fi ula. Aya iliyo maarufu kabisa, Allah anasema fahal asaitum an tawallaytum, fahal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullah fa asammahum wa a'ma absarahum. Allah anasema hivi, nyinyi ni kipi mnachokitarajia baada ya Allah kukupeni uongozi?
Kipi kinachosubiriwa? Kipi kinachotarajiwa kutoka kwenu zaidi ya kuleta ufisadi katika ardhi ya Allah na kukata udugu? Kisha akasema ulaika alladhina la'anahumullah, hao ndio ambao Allah amewalaani. Wepi hao? Ni wale ambao Allah alipowapa uongozi katika ardhi yake, katika familia, walichokifanya ni kuleta uharibifu na ufisadi katika ardhi ya Allah, lakini lingine kukata udugu. Ulaika alladhina la'anahumullah, hao ndio ambao Allah jalla fi ula amewalani. Fa'ama ulaika alladhina la'anahumullah, hao ndio ambao Allah amewalani. Faasammahum, akawatia uziwi. Wa a'ma absarahum, lakini pia akawatia upofu kabisa. Ikhwata alislami wal iman, ndugu zangu Waislam, miongoni mwa mambo yanayofarakanisha udugu na familia, ingawa yako mengi, lakini kutokana na taimu ya khutba mimi nimekuletea mambo manne yanayopasua familia zetu, mambo manne yanayovunja udugu baina ya ndugu wa damu. Sikiliza hayo mambo manne. Jambo la kwanza, alhasad, hasad. Jambo la pili, almal, mali. Jambo la tatu, annisa, wanawake. Jambo la nne, alaulad, watoto. Hivi vitu vinne ni miongoni mwa sababu kuu ya kupasua na kufarakanisha baina ya familia na ndugu kwa ujumla. Jambo la kwanza, alhasad. Wama adraka malhasad. Hasad, ndugu zangu, kipi sasa kilichokujulisha hasad ni nini? Msikilize mshairi anavyosema, lillahi darul hasadi ma a'dalah badaa bisahibihi faqatalah. Moja katika washairi anaisifia hasad, anasema hakuna jambo ambalo linatenda haki na linafanya uadilifu kama hasad. Kivipi? Anasema hasad siku zote humuanza na yule hasidi na kumpa maradhi ya moyo na kummaliza kabla ya yule anayemhusudu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, gonjwa hili la hasad ametukataza katika hadithi iliyo sahihi, anasema iyyakum wal hasad, jiepusheni na hasad, fa innal hasada, hakika ya hasad, yaakulu alhasanat, hula mema ya mtu, hula thawabu za mtu, hula ajri za mtu, kama taakulu an-naru al-hatab, kama vile moto unavyokula na unavyotafuna kuni. Kama hili halitoshi, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam zaidi ya miaka 1500 huko nyuma alikwisha wapa habari masahaba ya kuwa kuna magonjwa mawili mtayarithi wa Islam kutoka kwa Mayahudi na Manasara. Akasema dabba ilaikum daul umami qablakum, tayari magonjwa maradhi ya nyumati zilizopita zimekwisha jipenyeza kwenu ummati wangu. Tayari nyinyi ummati wangu mmekwisha athirika na magonjwa ya nyumati zilizopita. Akasema alhasad, gonjwa la kwanza hasad, walbaghdha, gonjwa la pili chuki binafsi. Leo kwa bahati mbaya wanaoongoza kwa hasad ni sisi Waislamu.
Leo bahati mbaya wenye chuki, chuki binafsi na Waislamu ni wale wale Waislamu wenzao. Subhanallah. Hebu sikiliza wewe mwenye roho ya kisokoro kwinyo, roho ya kupinda, roho ya chuki binafsi. Kila mtu unamchukia wewe, jirani yako unamchukia, kiongozi mwenzako unamchukia, ndugu yako unamchukia, roho yako imepinda kama korosho. Sikiliza Bwana Mtume anasemaje? Bwana Mtume anasema walbaghdau, na hii tabia ya mtu kuwa na chuki binafsi katika moyo wake, hiya alhaliqa, hiyo ni kinyozi. La aqulu tahliqu ash-sha'r, kinyozi hiki, kiwembe hiki, mashine hii, sisemi inanyoa nywele za mtu, walakin tahliqu ad-din, lakini hunyoa kabisa dini ya mtu. Ukimwona mtu ana chuki na kila mtu, tabia yake kumsema kila mtu, hakuna aliyesalimika kwake, hata mzazi wake, hata ndugu yake wa damu, hata Muislamu mwenzake, kila mtu anammaindi, kila mtu anamchukia, kila mtu anamtoa kasoro, ujue huyo dini yake ni sifuri bin zero. Kwa nini? Bwana Mtume ndiye aliyesema walbaghdau hiya alhaliqa, na mtu kuwa na tabia ya chuki, kuchukia hovyo watu, hiyo ni kinyozi. La aqulu tahliqu ash-sha'r, sisemi inanyoa nywele, walakin tahliqu ad-din, lakini inanyoa dini nzima ya mtu. Ni bora fundi salon ananyoa nywele zako kuliko hii tabia ya chuki binafsi inanyoa dini yako. Dini yako inakuwa ni sifuri bin zero. Naam, kama hili alitoshi, katika hadithi iliyo sahihi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kututahadharisha na tabia ya Waislamu kuwa na chuki binafsi, kuchukiana wao kwa wao, akasema wala tahasadu, wala msihusudiane, wala tabaghadu, wala msichukiane. Katazo la Bwana Mtume Muhammad. Wangapi leo wanadai wanampenda Bwana Mtume Muhammad? Wangapi leo wanadai wanamfuata Bwana Mtume Muhammad, ili hali makatazo ya Bwana Mtume Muhammad hawayaepuki? Miongoni mwa makatazo ya Bwana Mtume Muhammad, wala tahasadu, wala msihusudiane, wala tabaghadu, wala msichukiane. Sisi leo ndo tunaongoza kwa magonjwa hayo ya hasad na chuki binafsi. Naam, gonjwa la hasad ni gonjwa baya kweli kweli. Hasad haijui kuchagua wala kubagua. Hata ndugu yako wa baba mmoja mama mmoja anaweza kukufanyia hasad. Tupe ushahidi ewe shekhe, nitakupa ushahidi. Maulama wanasema mtu pekee duniani ambaye hawezi kukufanyia hasad na anafurahi umpite kwa kila kitu, uwe na mali nyingi kuliko yeye, uwe na umri mrefu kuliko yeye, uwe na siha njema kuliko yeye, uwe na mafanikio kuliko yeye, pekee anayefurahia maendeleo yako ni mzazi wako peke yake. Yuko tayari afe yeye, lakini wewe uishi katika ulimwengu huu. Ukimtoa mzazi, hata ndugu yako wa baba mmoja mama mmoja anaweza akakufanyia hasad. Twendeni katika suratu Yusuf, mfano tunao ndani ya Qur'ani tukufu, ndugu zangu. Twendeni katika suratu Yusuf, alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wassalam. Sote tunafahamu yaliyomkuta Yusuf alayhi salam kutokana na ndugu zake. Tena baba yao ni mmoja, tena baba yao ni nabiyun min anbiyaillah, ni nabii miongoni mwa manabii wa Allah.
Yaqub alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wassalam. Nabii Yusuf alayhi salam akiwa bado kijana mdogo, Allah alimletea ndoto ya nyota 11, mwezi na jua vikimsujudia. Akamwambia baba yake mzazi, inni raaitu ahada ashara kaukaba washamsa walqamara li sajida. E baba yangu, nimeota nyota 11, jua na mwezi vyote vinanisujudia. Yaqub alayhi salam ni nabii wa Allah, amekwisha notice ya kuwa huyu mtoto atakuja kuwa mtu mzima, atakuja kuwa mtu mkubwa, huyu atakuja kuwa katika manabii wa Allah jalla fi'ula. Sikilizeni baba mzazi, sikilizeni baba mwenyewe ni baba mwenye kupokea wahyi, baba ambaye hawezi kukosea. Manabii na mitume ni masumun, wamekingwa na makosa. Aliposikia ndoto ile kutoka kwa mtoto wake, akamwambia mtoto wake Yusuf, qala ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatik. Qala ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika, akamwambia mwanangu Yusuf, chonde chonde, ndoto yako hii nzuri usiwahadithie ndugu zako, ndugu zako wa damu kabisa. Kwa nini? Fayakidu laka kaida, watakufanyia ubaya, watakufanyia hasad, watakumaindi. Kwa ndoto tu mtu atakufanyia hasad, watakufanyia vitimbi na vituko, watakutendea ubaya. Fayakidu laka kaida inna ash-shaytana lilinsani aduwwun mubin, hakika ya shaitan kwa mwanadamu ni adui aliyewazi kabisa. Kisa cha Yusuf alayhi salam ni kisa kirefu, ni kirefu kweli kweli, siwezi kukitaja chote, lakini tosheka na aya hii ya pili kufunga mlango huu. Katika suratu Yusuf pia imekuja, wakakaa wakaplan plan yao iliyo chafu waweze kuondoka na Yusuf ili waweze kumuua au kumtupa au kumweka mbali kabisa. Idh qalu la Yusufu wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba inna abana la fi dalalin mubin. Wakaketi, wakakaa, wakashauriana, wakasema hakika ya Yusuf na ndugu yake baba mmoja mama mmoja Binyamin, hawa wawili wanapendwa sana na baba kuliko sisi. Hata mzazi akikupenda ndugu yako, hilo linaweza likamtachi. Wakamhusudu, kwa nini baba anampenda sana Yusuf na ndugu yake Binyamin kuliko sisi, wakati sisi ni kikundi kikubwa chenye nguvu. Hakika ya baba yetu yumo ndani ya upotofu ulio wazi kabisa. Kisha wakasema uqtulu Yusufa au itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum, wakakubaliana kumchukua Yusuf ili wamuue. Wakasema muweni Yusuf au tumchukue tumtupe katika nchi nyingine ya mbali kabisa, ili baba akate tamaa, uso wake auelekeze kwetu, sasa atupende zaidi sisi na atuthamini, kwa sababu yule aliyekuwa akituwekea usiku tayari tumekwisha muua au kumweka mbali. Watakunu min ba'dihi qauman salihin, na baada ya hapo mtakuja kuwa ni watu waliowema kabisa. Naam, jambo katika majambo yenye kufarakanisha ndugu na familia ni hasad. Huenda wewe mdogo Allah amekufungulia maisha, maisha yako ni supa, maisha yako ni mazuri, ndugu zako wakawa wanakuonea hasad. Na hasad tukiruhusu katika familia zetu, Wallahi itatutafuna na kupasua udugu uliopo baina yetu. Kwa hiyo jambo la kwanza katika mambo ambayo yanapasua familia na kuvunja udugu ni hasad. Na kama nilivyokuambieni, ndugu mnaweza mkahusudiana. Mtu pekee ambaye hawezi kukuhusudu ni mzazi wako peke yake. Jambo la pili, ndugu zangu Waislamu, al-amru thani alladhi yufarriqu baina al-usra wal-ikhwa, jambo la pili ambalo hufarakanisha, huvunja udugu baina ya ndugu, almal, mali. Hamjawahi kuona familia za Kiislamu zikipasuka kwa sababu ya mali? Nendeni mahakamani mkaangalie kesi mbalimbali za familia zilizopo. Ni Waislamu watupu wanagombea dunia, wanagombea mali, wanagombea mirathi. Baba hawana habari naye, hata dua haombewi, hata kupanga kujengewa sadaka jaria haipangwi. Watu wanatafunana, wanauana kwa sababu ya mali. Walidhalika Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani tukufu alituambia, wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitna. Katika Suratul Anfal Allah anasema, najueni wazi ya kuwa hakika ya mali zenu na watoto wenu ni fitna kwenu. Na katika Suratul Taghabun Allah anasema tena, innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika si vinginevyo mali zenu na watoto wenu ni fitna, ni mtihani kwenu. Naam, na mwanadamu namna Allah alivyomuumba anapenda sana mali. Katika Suratul Fajri Allah anasema, watuhibbuna almala hubban jamma, na mnapenda kweli kweli mali, mapenzi yaliyokuwa makubwa kabisa. Na katika Suratul Kahfi Allah anasema, almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali na watoto ni mapambo tu katika maisha ya dunia. Unapaswa uwe na mapenzi ya hali ya juu juu ya ndugu zako kuliko mali. Sisi wa Tanzania tunasema kuna vitu viwili, kuna kitu na kuna utu. Unapaswa uwe na utu na usiwe na kitu. Usiangalie kitu, angalia utu, angalia ndugu yako, damu yako ana thamani mbele yako na mbele ya Allah kuliko hata mali ambayo ni wasakhi dunia, uchafu wa dunia. Mali yawezekana ikapatikana, mali unaweza ukachuma ukapata kama Allah atakufungulia, lakini ndugu yako ni yule yule. Kama Muhammad ni Muhammad, hakuna Muhammad mwingine. Kama Ibrahim ni Ibrahim, hakuna Ibrahim mwingine. Wazazi wako wamekwisha fariki, usitarajie kama watakuzalia tena ndugu mwingine atakayeitwa Muhammad au Ahmad au Ibrahim. Wathamini ndugu zako kuliko mali, kwani mali ni miongoni mwa vitu vinavyovunja udugu na kusababisha matatizo. Walidhalika mshairi anasema, raaitu nnasa qad malu ila man indahu malu wa man la indahu malu فعنه الناس قد مالوا، رأيت الناس قد ذهبوا إلى من عنده ذهبوا ومن لا عنده ذهبوا فعنه الناس قد ذهبوا، رأيت الناس قد انفضوا إلى من عنده فضة ومن لا عنده فضة فعنه الناس قد انفضوا. Siku zote watu wakienda wanaenda kwa yule mwenye mali, na asiyekuwa na mali wanampa mgongo na kumdharau. Siku zote watu wakielemea pahala wanaelemea kwa mwenye mali, na asiyekuwa na mali watu wanampa mgongo na wanamweka kando. Siku zote watu wanakimbilia pahala penye fidda, na pahala ambapo hakuna fidda watu wanakimbia Na kumiminika kabisa. Kuna msemo wa Kiarabu unasema, indak Abbas inta ala ain wa ras, ma indak Abbas ma tuji'ni ras. Una pesa baba, uko juu ya kichwa changu, huna pesa usiniumize kichwa. Hiyo ndo pesa baba yangu ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipokuwa katika sakaratul maut, anapoteza fahamu, anarudi anamwambia Aisha, katika akaunti yangu na dirham takriban kama 7 au kama jaa, nina dirham chache, zitoe sadaka, sitaki kukutana na Mola wangu hali ya kuwa akaunti yangu imejaa pesa. Kipi na ni yapi? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين يا رب العالمين. Kwa mara ya pili tena narudi kwenu kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu, kumcha Allah jalla fi ulah. Namwomba Allah sote atupambe kwa ucha Mungu wa hali ya juu, na sote atupambe kwa ikhlas za hali ya juu, atuvishe vazi la siha na afya iliyokamilika, atuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa, kwani yeye Allah ni muweza juu ya kila kitu. Namwomba Allah kwa jina lake la Ar-Rahman allama al-Quran, mimi na wewe na ummatu Muhammad atufikishe Ramadhan tukiwa salama salmin, na atutakabalie siyamu na qiyam na jami'u at-ta'at, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam baada ya masaa au siku ya pili anakumbuka, anamwambia Aisha, vipi pesa dirham chache hazizidi hata 7? Akamwambia, wewe Aisha umeshazitoa ukazitoa sadaka. Aisha asema, ya Rasulullah, nimesahau, nimeshughulishwa na maradhi yako. Kuugua kwa mtume si jambo la kawaida. Aisha alipagawa, Aisha anamuuguza mtume, mtume anafika pahala anapoteza fahamu, anazimia, hata kuswali taimu za mwisho alikuwa anashindwa kuswalisha masahaba, alikuwa akimtanguliza Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu ndiye asalishe masahaba. Ndipo mtume akachukia, akamwambia Aisha, sitaki nikutane na Mola wangu hali ya kuwa nina dirham 7 katika akaunti yangu. Aisha ndipo akafanya haraka akazitoa sadaka. Ingelikuwa mali ina thamani kubwa kiasi hicho, mtume asingehangaishwa na dirham 7. Wewe una milioni ngapi katika akaunti zako? Na ukidondoka sasa hivi si za kwako, ni za watoto wako na ndugu zako, na haujui baada yako kipi kitakachotokea. Watakufedhehesha na kufedhehesha familia yako, watakimbizana mahakamani kugombea mali yako. Umeshindwa kujenga akhira yako kwa mali yako wewe mwenyewe, usisubiri kujengewa na mwingine. Hilo ni jambo la pili ndugu zangu. Mali ni mara ngapi mali inagombanisha watu na kufarakanisha ndugu kwa sababu ya watu kupenda mali. Jambo la tatu kwa haraka haraka ndugu zangu ni watoto. Watoto ndugu zangu ni neema, lakini wakati mwingine watoto ni fitna. Naam, ni mara ngapi watoto wanasababisha ndugu baba mmoja mama mmoja hawaongei? Kwa nini? Kwa sababu ati mtoto wa ndugu yako kampiga mtoto wako, anakuja na kushtakia fulani kanipiga. Mtu mzima shekhe, unaingilia ugomvi wa watoto. Ugomvi unapanda mpaka unakwenda kwa watu wazima. Watu wazima wanagombana, hawasemeshani, mtoto wako kampiga mtoto wangu.
Watoto ambao tazama walivyokuwa ni hatari, masaa mawili ni machache wanapatana, alafu wewe na ndugu yako mnafungiana vioo forever kwa sababu ya watoto. Huna aibu, huna haya. Ukiwaona wako nje siku ya pili wanacheza, nafsi haikusuti, wao washapatana, wewe na ndugu yako hamuongei kwa sababu ya watoto. Ndugu wangapi kabla ya kupata watoto mabachela walikuwa kitu kimoja, wameshika kazi zao pamoja. Baada ya kuoa na kupata watoto, magomvi hayaishi baina yao. Naam, innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika ya mali zenu na watoto wenu ni fitna. Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitna, najueni wazi ya kuwa hakika ya mali zenu na watoto wenu ni fitna. Walidhalika Allah katika suratul Munafiqun anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, enyi mlioamini msije mkashughulishwa na mali zenu na watoto wenu na dhikri ya Allah. Waman yaf'al dhalika faulaika humul khasirun, na wenye kufanya hivyo watoto wakakukibize, mali ikakukibize, ukawa huna habari na Allah na dhikri ya Allah, mali yako inakushughulisha, watoto wako wanakushughulisha, Mola wako humpi time ya kumtaja. Allah anasema mwenye kufanya hivyo faulaika humul khasirun, hao ndio watakaopata hasara. Jambo la mwisho, wake wanawake, wama adraka ma wanawake. Ndugu wangapi ambao wakiwa mabachela walikuwa wana umoja, wanapendana kweli kweli, baada ya kuoa tu wanawake wakaanza kuwashika masikio. Na hakuna kheri kwa mwanaume anayeshikwa masikio na mwanamke. Sikwambii usimsikilize mke wako, msikilize katika haki na ya halali, lakini akikuletea maneno ndugu yako kafanya kasema, ndugu yako ana maisha mazuri kuliko wewe, tazama na magari ya kifahari we huna, huyu mwanamke hakufai Sheikh. Ni ndugu wangapi wanaununua ugomvi wa wake zao? Kabla ya kuoa walikuwa wanapendana, baada ya kuoa wanawake wakawabadilisha. Rijal, mwanaume gani wewe? Dume la mbegu unajiita, ngangari unajiita, jemedali unajiita, shab unajiita, unajiita handsome, lakini mwanamke anakuletea maneno, ndugu yako kafanya, dada yako kafanya, na wewe una change, unachukia ndugu zako kwa sababu ya yule mwanamke. Naam, Allah anasema nini? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, inna min azwajikum, hakika miongoni mwa wake zenu, wa auladikum, na watoto wenu, aduwan lakum, miongoni mwao ni maadui kwenu. Hii ni Suratul Munafiqun. Suratul Munafiqun inakweka wazi kabisa ya kuwa baadhi ya wake ni maadui. Ndio hani wako, baby wako, Qur'ani inakwambia usimalize. Inna min azwajikum wa auladikum aduwan lakum fahdharuhum, hakika miongoni mwa wake zenu na watoto wenu ni maadui kwenu, fahdharuhum, wa tahadhari.
Qur'ani inasema baadhi ya wanawake ni maadui kwa waume zao. Maskini wa Mungu, sisi wanaume mazuzu hatujui kwamba huyu mwanamke ni adui kwangu. Qur'an inasema baadhi ya watoto wako ni maadui kwako, wewe hujui. Suratul Munafiqun, nenda kaitazame katika Suratu Taghabun, Suratu Taghabun aya nambari 14, ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwan lakum fahdharuhum, enyi mlioamini, hakika miongoni mwa wake zenu na watoto wenu ni maadui kwenu, hivyo chukueni tahadhari, muwatahadhari, msiwaamini kwa asilimia zote. At-Taghabun aya nambari 14. Haya ndio mambo manne yanayofarakanisha na kupasua familia zetu. Jambo la kwanza, hasad, wivu wa kimaendeleo. Jambo la pili, mali. Jambo la tatu, wake. Wanawake wanachonganisha na kugonganisha vichwa wanaume, tena ndugu, baba mmoja mama mmoja. Na jambo la nne, watoto. Tusikubali kufarakanishwa na kutenganishwa. Khutba yangu ni hitimisha na hadithi hizi mbili za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume anasema, la yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalath, si halali kwa Muislam kumhama ndugu yake Muislam. Nyinyi watu wa Mombasa mnasema kumgura. Si halali Muislam amgure Muislamu mwenzake zaidi ya siku tatu. Haongei naye, hasemeshani naye, hata salamu ya Allah hawapeani. Kuna riwaya inasema faman hajara wa mata dakhala an-nar, atakayemkata ndugu yake, hamsemeshi, hamsalimii, akafa, Allah anampeleka motoni. Kwa kuhitimisha, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema turfa'u al-a'malu ila Allahi fi kulli ithnaini wa khamis, matendo yetu hupandishwa kwa Allah kila Jumatatu na Alhamis. Fayaghfiru Allahu likulli muslim, Allah kila Jumatatu na Alhamis huwasameh Waislamu wote, huwafutia madhambi Waislamu wote isipokuwa Waislamu wawili. Muislamu wa kwanza, illa limushrik, Muislamu anayefanya shirki, anayemshirikisha Allah jalla fi ula, hana msamaha wa Allah mpaka atubie kwa dhati na aache shirki. Wa pili, illa rajulan kanat bainahu wa baina akhihi shahna, ndugu wawili waliogombana, wasiosemeshana, wasiosalimiana, hao malaika wataambiwa da'u hadhaini hatta yastaliha, hawa wawili muwaache kama walivyo, hakuna kuwafutia madhambi kila Jumatatu na Alhamis mpaka wapatane. Turudi kwa Allah, tushike mafundisho ya Allah, tushike Qur'an ukweli wa kushika, tushike sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ukweli wa kushika. Tusikubali familia zetu zikagawanyika, zikapasuka, udugu wetu ukafa kwa sababu ya hasad, kwa sababu ya mali, kwa sababu ya watoto. Nyinyi ni ndugu, au watoto wamewakuta, na kwa sababu ya wanawake. Nyinyi ni ndugu, hawa wanawake wamewakuta. Msikubali Waislamu, turudi kwa Allah, tusuluhishane baina yetu, tusafishiane nafsi, tusafishiane moyo, tusameheane pale tulipokoseana. Na huu ndio Uislamu.
Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma inni as'aluka an taruddana ila al-islami raddan jamila. Allahumma ruddana ilayka raddan jamila. Allahumma ruddana ila al-Qur'ani was-sunnati raddan jamila. Allahumma ruddana ila ta'alimika as-sahihati as-salimati raddan jamila. Allahumma ihdina wahdi bina. Allahumma ihdina wahdi bina. Allahumma yassir lana umurana. Allahumma yassir lana kulla asir, fa inna taysira kulli asirin alayka yasir. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya Rahman ya man allama al-Quran ballighna Ramadan. اللهم يا رحمن يا من علم القرآن بلغنا رمضان واجعلنا فيه من المقبولين ولا تجعلنا فيه من المردودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.